Katika ulimwengu wa historia, siku kama ya leo Desemba 8 ya mwaka wa 2019, miaka miwili iliyopita, kisa cha kwanza cha ugonjwa wa uviko 19 kilitambuliwa huko Wuhan, China. Ugonjwa wa corona ama ugonjwa wa coronavirus 2019 ama COVID-19 ama uviko 19, majina yote hayo ukitambulika hivyo, ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unasababishwa na ugonjwa mbaya wa kupumua kwa papo hapo, yani coronavirus 2 SARS-CoV-2. Basi siku kama leo kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kilikuja kujulikana na kutambuliwa huko Wuhan, China mnamo Desemba 8 ya mwaka wa 2019. Na sasa basi ugonjwa huo umeenea kote ulimwenguni na hata kusababisha janga kuwa kubwa zaidi ambalo bado linaendelea kuenea na kubadilika mara kwa mara. Ulimwengu wa sasa unashuhudia wimbi jingine la nne la ugonjwa huo na kutajwa kuwa ni hatari zaidi kuliko hapo awali, ukianzia kule Afrika Kusini na hata kuenea katika baadhi ya nchi. Nikukumbushe kitu kidogo kuhusiana na virusi hivi. Dalili za COVID-19 ni tofauti kidogo, lakini mara nyingi hujumuisha homa, kikohozi, maumivu ya kichwa, hata uchovu, matatizo ya kupumua na hata kupoteza harufu ama ladha pia hali hii hujitokeza. Dalili zake pia zinaweza kuanza siku 1 hadi siku 14, inaelezwa hivyo, ingawa wakati mwingine wataalamu wanatofautiana kutokana na kinga ya mwili wa binadamu ama kutokana na mazingira, lakini kutokana na baada ya kuambukizwa kwa virusi hivyo vya korona. Inaelezwa kwa upande mwingine, walau theluthi moja ya watu ambao wamepata maambukizi ya ugonjwa huo hawapati dalili zinazoonekana mara moja, na kati ya watu wanaopata dalili zinazoonekana vya kutosha huainishwa kama wagonjwa, wengi wao ikielezwa kuwa ni asilimia 81 wenye kupata dalili za wastani hadi nimonia isiyo kali, wakati asilimia 14 hupata dalili kali au zaidi ya asilimia 50 ya kuhusika kwa mapafu, na asilimia 5 hupata dalili zenyewe ikiwemo kushindwa kupumua, mshtuko au kutofanya kazi kwa viungo vya mwili. Hapa pia wazee kwa upande wao wamekuwa kwenye hatari kubwa ya kupata dalili hizi ikiwemo dalili kali za virusi vya korona. Lakini pia kuna baadhi ya watu upande wao wameendelea kupata athari mbalimbali za virusi hivi, kwa maana ya athari ndefu kwa miezi kadhaa baada ya kupona, na hata uharibifu wa viungo nao ukionekana zaidi. Wale ambao wanaishi na magonjwa mbalimbali na wenyewe wamekuwa katika hatari ya kupata dalili ama virusi hivi vya korona. Tafiti za miaka mingi zinaendelea kuchunguza zaidi madhara ya muda mrefu yatokanayo na ugonjwa huu. Lakini hata hivyo, chanjo kadhaa za COVID-19 zimeainishwa na hata kusambazwa katika nchi mbalimbali duniani ambazo zimeanzisha kampeni kubwa ya chanjo ya kuhamasisha watu kuchanja kwa hiari ili kuweza kukabiliana na ugonjwa huu. Hatua nyingine za kuzuia ama kupambana na ugonjwa huu zinaelezwa kuwa ni pamoja na kukaa umbali wa mwili au jamii kwa mtu ambaye huenda akawa na dalili za ugonjwa huo, kuwekwa karantini ama uingizaji wa hewa katika vyumba vya ndani, kwa maana nyumba yako iwe na maeneo ama iwe na sehemu ya kutoa hewa ya kutosha, kufunika kikohozi ama kufunika kinywa wakati wa kupiga chafya ama kukohoa, lakini pia kunawa vizuri mikono yako na maji tiririka na hatua nyingine mbalimbali, na hata kuweka mbali na uso mikono yako ambayo hujanawa vizuri. Wakati kazi ikiwa inaendelea, basi nikuambie tu utengenezwaji wa dawa zinazozuia virusi hivi nao umeendelea katika mataifa mbalimbali. Lakini matibabu ya kimsingi hapa yanaelezwa kuwa ni dalili. Unapozigundua dalili ama unapoona kuwa na dalili ambazo si za kawaida katika mwili wako, basi unashauriwa kwa haraka sana kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kufika katika vituo vya afya vilivyopo karibu na wewe ili uweze kuchunguzwa na kuweza kukabiliana na maradhi hayo. Tukukumbushe tu kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu katika maeneo yetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya, kuchanja na mambo mengineyo. Siku kama ya leo Desemba 8 ya mwaka wa 2019, miaka miwili iliyopita, inakumbukwa kisa cha kwanza cha ugonjwa wa uviko 19 ambacho kilitambuliwa huko Wuhan nchini China.